Kama umetazama ama unaitazama ratiba ya Simba namna ambavyo ilikuwa inawakabili, utagundua kwamba sehemu ngumu ya kupata alama tatu ilikuwa ni pale Sumbawanga, lakini pia mwalimu ama kocha Sven Vandenbroeck ana kazi ya ziada pia kuweza kwenda kuprove, lakini pia kuangalia namna gani ya kuweza kufanya tathmini sasa katika michezo iliyobakia ama iliyosalia ama iliyoko mbele yao kwa sasa hivi, na kuweza kufanya marekebisho kwenye makosa ambayo aliyashuhudia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Kama ulitazama vizuri ratiba, kwa hakika mechi zote ambazo zipo katika mwezi Oktoba, lakini pia mwanzoni mwa mwezi Novemba, utagundua kwamba points ngumu zaidi kwao ilikuwa ni pale Sumbawanga dhidi ya Tanzania Prison. Huu ni mchezo wa kwanza kwa Simba pia mara baada ya mapumziko ya kalenda ya FIFA ambao umechezwa tarehe 22 pale Nelson Mandela Sumbawanga, ukiwa ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa mgumu lakini pia wa kuvutia, kwa maana ya ligi imechangamka, ligi imeonekana kuwa na ushindani wa kutosha. Kila timu ina uwezo wa kupata matokeo kwa timu yoyote ya ligi kuu, iwe kubwa ama ndogo. Na kwanza hilo, timu yoyote inayocheza ligi kuu kwa maana ya hapa nchini Tanzania na kwenye ligi yoyote ni timu ambayo ina deserve ama inastahili kuweza kuwepo kwenye ligi hiyo na inaweza kutoa ushindani wowote. Msimu uliopita Simba pamoja na makali yake yote pia sio tu haikupata ushindi, lakini haikuweza pia kufunga hata goli moja dhidi ya Tanzania Prison. Mechi zote mbili zilimalizika kwa suluhu. Hii ni mechi ya kwanza kwa Tanzania Prison pia kupata matokeo kwa maana ya goli 1-0, na Simba wanaendelea pia na rekodi yao ya kutokupata matokeo mbele ya Tanzania Prison. Kocha Sven na kazi ya ziada pia kutathmini na kujiuliza ni wapi anapokwama mbele ya Tanzania Prison, ni mbinu gani za ziada atakuwa kuingia nazo kwenye michezo ya aina hiyo. Ifahamike kwamba kuna timu ambazo zinafanana, zina falsafa ambazo zinaendana pia na Tanzania Prison kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ziko timu kama JKT Tanzania, ziko timu kama Polisi Tanzania, ziko timu kama Ruvu Shooting, ziko timu tofauti tofauti ambazo falsafa zake pia zinaendana kabisa sambamba na falsafa ya timu ya Tanzania Prison, kukamia, kukaba, kucheza kwa nguvu, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye viwanja vyao vya nyumbani. Hakuna ubishi kwamba Simba pamoja na kwamba iko imara, lakini ilitakiwa zaidi pia kuweka nguvu kubwa kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison, kitu ambacho kilishindikana kwa kosa 7 key players, kwa maana ya wachezaji 7 ambao ni muhimu katika kikosi cha kwanza. Ukitazama wachezaji katika eneo la ulinzi, Pascal Serge Wawa anakosekana, katika eneo la kiungo lainishi pale anakosekana Chama, lakini washambuliaji wote pia ambao huwa wanapatikana kikosi cha kwanza hakucheza hata mmoja, sio John Raphael Bocco, sio Kagere wala sio Mugalu aliyecheza. Alianza Charles Ilanfya ambaye pia alionekana mchezo umekuwa mzito kwake licha ya kwamba alipata majaribio mawili ambayo yote pia alikosa. Lakini msimu huu Prison yenyewe imecheza mechi mbili nyumbani, ikiwa ni ya tatu dhidi ya Simba. Ilianza kwa kuifunga Namungo bao 1-0, ikapoteza kwa Azam dakika za jioni kabisa, ilipoteza mchezo ambao walikuwa bora sana, lakini mbele ya Simba dakika 49 ilitosha kuweza kupata bao kwa maana ya bao 1-0 ambalo ndilo ambalo iliondoka nalo. Lakini ndivyo ambavyo tunafahamu soka linakwenda na ndivyo ambavyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo ilivyokuwa na hali imekwenda kadiri ambavyo ilistahili kuwa. Kama kocha Sven Vandenbroeck atakuwa na wakati mzuri, manake atakuwa na muda wa kuweza kujitathmini katika michezo minne Dar es Salaam, mitatu ambao watakuwa ni nyumbani, lakini huo wanne utachezwa Dar es Salaam, lakini wao wakiwa ni wageni mbele ya Young Africans, na hivyo ana kazi ya ziada ya kuweza kujitathmini na kujua wapi kikosi chake kilipokwama, ni wapi ambako alistahili kufanya nini, na je atapata matokeo katika michezo hiyo ama ndio vile tena anaweza akaharibu hata kibarua, kwa maana ya tunafahamu pressure ya timu hizi kongwe hapa nchini Tanzania, pressure yake ni kubwa kweli kweli, na hivyo huenda pia mambo yakawa ndivyo sivyo kwa wakati mwingine, kwa maana ya kile ambacho atakipata, na huenda mambo yasiwe mazuri kwa upande wake kama asipotazama vyema zaidi kuelekea kunako mchezo ama michezo inayofuata. Manake wanafuata mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, baada ya hapo watakuwa na mchezo na Mwadui, mchezo ambao utachezwa pia katika dimba la Mkapa, lakini pia atakuwa na mchezo dhidi ya Kagera, itakuwa ni Novemba 4 kabla ya kukutana na Young Africans pale Novemba 7 kama ambavyo ratiba ya awali mara kuahirishwa na kupewa ratiba nyingine ya tarehe 7 Novemba. Lakini kwenye mchezo kama ulikuwa unatazama vizuri kwamba kocha Sven alionekana akimhamisha ama akimpa maelekezo ya kuhama Luis Jose Miquissone upande aliokuwa anacheza Asukile na kumpeleka upande wa Michael Ismail, na huku akamleta Hassan Dilunga ambaye pia hakuonekana akifurukuta katika mchezo huo. Alikosa wakati mzuri sana pia wa kufanya yale ambayo mara zote pia anastahili kuyafanya, kwa maana ya mchango wake mkubwa na mengine mbalimbali. Yote yote ni nadhani ndo mchezo na ndo shughuli inavyokwenda. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram hivi punde tu ameweka clip video akionyesha kile ambacho kimeweza kutokea. Nadhani ni mambo ambayo hutokea kwa maana ya makosa kadhaa na mengine mbalimbali. Inaonekana hapa ile faulu ya kwanza ambayo alichezewa Bernard Morrison ikadaiwa kwamba ingeweza kuwa penalty, lakini hii hakufaidika ama hakupata faida ya hicho ambacho kilikuwa kikidhaniwa kwamba angeweza ama kingeweza kutokea kwa upande wake. Makosa ya kibinadamu kabisa na hayatatufanya tuseme lolote baya kwa nchi yetu. Tunaelewa kufanya makosa kumeumbiwa binadamu. Bro Shomi, walau wiki hii hautasikia habari za kuimbwa wimbo wa taifa lingine. Chonde chonde wana Simba, msilalamike kokote. Sisi tunajua hizo ndio human errors, tumefungwa na ni sehemu ya mchezo. Ni kama kuonesha pia kile ambacho kimetokea kwa maana ya fouls ambazo alikuwa anachezewa Bernard Morrison ndani ya box. Zilikuwa ni fouls mbili ambazo dhahiri ilikuwa ikitajwa kwamba zingeweza kuwa tuta ama adhabu kuelekea kwenye upande wa Tanzania Prison, lakini refa Lau, namzungumzia Shomi ama Shomari Lau, aliweza kupeta na kudai kwamba haikuwa penalty na hivyo ikapeta kama ilivyokuwa. Lakini baada ya uchambuzi kupitia pitia na baadhi ya wachambuzi pia wanaeleza Simba walistahili kunufaika ama kupata faida ya tuta katika eneo lile ama kile ambacho kiliweza kutokea. Baadhi ya michango mbalimbali ya wadau ndo hiyo, lakini kwa upande wa Simba wenyewe wamesema hawatalalamika kwa maana ya wanafahamu ni makosa ya kibinadamu, yani human errors ambazo zinaweza zikatokea, ambazo zimemkuta pia Shomari Lawi ambaye ndio alikuwa mwamuzi wakati wa mchezo husika wa Tanzania Prison dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mchezo umemalizika kwa faida ya goli 1-0 alilipata nyumbani na alama 3. Lakini Simba pia wakiporomoka, maana yake Young Africans wenyewe wapata ushindi kupitia bao la Mukoko Tonombe ambaye alifunga bao safi kabisa baada ya kuona washambuliaji ni kama wanafanya masihara hivyo, akina Sapong, Jakub Songne ambao wote wanaonekana bado wamekuwa butu hata kwenye mfumo wa kocha Cedric Kaze ambaye amekuja na kuja kubadilisha pia hata mfumo wa uchezaji, lakini bado anaonekana magoli yao yakifungwa na viungo, si dhambi, lakini wengi wanatamani kuona washambuliaji kama kina Yakub pamoja na kina Michael ama Michael Sapong wakiingia kambani. Hilo pia ameendelea kupata faida na watu wengi wamekuwa wakimtabiria kama angecheza nambari 10 ingekuwaje. Ni moja ya maswali ya kujiuliza. Kwa hiyo msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unasimama kama ifuatavyo. Azam wanaendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na faida na tayari wameshacheza michezo 7 ikiwa ni zaidi ya mchezo mmoja kwa timu za Simba na Yanga wakiwa na alama 21 wakiwa wameshinda michezo yao yote 7. Lakini nafasi ya pili wanashikilia Young Africans ambao wamecheza michezo 6, wakifanikiwa kushinda michezo 5 na kutoa sare mchezo mmoja na hivyo na alama 16. Simba mchezo 6 wamecheza wana alama 13, maana yake wamepoteza mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja na hivyo anaendelea kusalia katika nafasi hiyo ya tatu katika msimamo wa ligi kuu tapo, ikiwemo Mbeya City ambayo yenyewe iko chini kabisa kule mkiani, ina kazi ya ziada ya kuweza kuangalia. Kwa kocha Sven Vandenbroeck, tahadhari kubwa kwake ni kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Naamini wachezaji wake muhimu baadhi watakuwa wameshakwisha kurejea, wakiwemo kina Chama ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa katika majukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata vile vibali vya kucheza kunako michuano ya kimataifa kwa maana zile passport za kusafiria la Pascal Serge wao, lakini baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwa na majeraha madogo kama Mugalu huenda wakawa wanarejea tena katika tarehe 26 ambao Simba atakuwa anacheza dhidi ya Ruvu Shooting. Mara baada ya hapo atakuwa na mchezo tarehe 31 dhidi yao na Mwadui. Baada ya hapo atakuwa ni Novemba 4 dhidi yao na Kagera Sugar. Lakini Novemba 7 unafahamu ile babu kubwa ndio itachezwa siku hiyo. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter.